Penzi, leo tunakuja kutoa usoni, kutoa makovu usoni, kutoa chunusi usoni, kutoa upele usoni, na kama mnavyoona tunatumia kiazi kimoja, na tunatumia ya kuangulia, tunakuangua kwenye hii sehemu ndogo. Kwa hiyo unavyoona kiazi changu, unakiosha kiazi chako, chochote kiazi hivi, unakiosha. Ukimaliza unatoa maganda, na ukimaliza unakuangua ili tuje tuchukue ile juisi ambayo ukishakuangua unachukua juisi yako unakamulia kwenye bakuli. Yeah. Ngoja basi nimenye kiazi changu, afu nikishamaliza nitawaonyesha jinsi ninavyokamua juisi yangu na kuchanganya vitu vingine.
So kama mnavyoona
Unaona, nakamua juisi yangu hiyo ambayo nimekwangua juisi ya kiazi. Nakamua hivyo, na baadaye ukimaliza, ukishamaliza kukamua, unachukua asali kijiko kimoja, unaweka kijiko cha kulia, unachukua asali unaweka, unakoroga, na baadaye utaweka usoni.
Nimeshachanganya mchanganyiko wangu tayari na asali, ni juisi ya kiazi mviringo na asali. Okay, unaona? Na kama mnavyoona hapa nina upele, okay, sijui kama vinaonekana vizuri. Na viupele humu. Unaona eh? Ya, nina viupele. Okay, havionekani sana lakini vipo vikubwa humu. Na viupele sana nataka nione kama itatoa, kwa sababu nimesoma sana hivi kwamba inatoa upele, inatoa chunusi, inatoa nini. Sana nataka niangalie kwa sababu nina upele humu na huku hivi. Okay, kwa hiyo unaona humu. Kwa hiyo nitaanza kuweka, unachukua nanili hivi, nini cotton pamba. Ya, unaweza kuweka na mikono au na hivi, ni sawa tu. Na zile sehemu ambazo una ndo kuna tatizo. Kama mimi hapa juu hapa ndo kuna upele hapa juu, kwa hiyo ndo naweka sana kwa wingi. Yeah. Huku juu naweka. Hakikisha unaweka zile sehemu zote ambazo unataka, na ukimaliza unaona inabaki. Kwa hiyo saa nyingine kama una kiazi kikubwa unaweza kutumia tu kiazi nusu kiazi, yani kama ni kikubwa unakikata katikati, unatumia nusu kiazi, afu nyingine unaweza kuitumia siku nyingine. Au ukitaka pia unaweza kuweka kwenye, kwa sababu kama inaweza kutoa weusi kwenye mwili basi kwenye uso, basi inaweza kutoa hata weusi kwenye mikono au kwenye miguu hivyo, okay? Kwa hiyo ukimaliza nakuja, nikimaliza hapa kama mnavyoona nimeshaweka, na itakuja igande usoni. Ikishamaliza kuganda usoni nitalala nayo hadi asubuhi, na nitaamka afu nitakuja nionyesheni kama hivi upele vimetoka au vimekuaje, au kama vimekuwa yani vimepungua au imekuaje au unajisikiaje. Na hii unaweza kama una ngozi ya mafuta unaweza kuchanganya limau. Hii ni mimi nifanye hivi kwa sababu mimi ngozi yangu sio ya mafuta, kwa hiyo nataka yani ngozi yangu imekauka mimi. Kwa hiyo kama wewe una ngozi ambayo imekauka inakufaa sana, chukua asali changanya na kiazi mviringo, changanya vizuri kama nilivyofanya mimi, kama una ngozi iliyokauka. Kama hauna ngozi iliyokauka unaweza kuweka limau, lakini hata kama hujaweka limau ni sawa kabisa, ni vizuri zaidi, okay? Sio lazima uweke limau, unaweza kuweka limau ukitaka au ukipenda. Kwa hiyo ninaenda kusubiri usiku mzima, ninasubiri ikauke, afu niende nilale, afu nitakuja nionyeshe asubuhi jinsi ilivyokuwa. Za asubuhi kwa sababu sasa hivi ni asubuhi, hivi nanili nilivyoweka jana nimelala hadi asubuhi, na kama unavyoona yani inakuwa hivi na kuna kwa sababu ni asali na inashika usoni. Kwa hiyo naenda kuinawa sasa hivi, alafu baadaye tuone kama zile ule uvimbe wa chunusi ulikuwa unaanza kutoka kama umetoka au hapana, okay? Naanza kuosha uso wangu, kama unaona nimesuuza tu, sijaosha na sabuni, nimesuuza, na kusema ukweli vimepungua. Okay. Unaona hapa nyinyi hamwezi kuona vizuri, lakini ilikuwa hivyo. Kilikuwa ni kikubwa hapa kidogo hapa, kwa hiyo imeshaanza nanili hii hapa haijatoka vizuri, lakini mimi huwa nafanyaga hivi hii maski pale ninavyoona kwamba uso wangu umeanza kuleta chunusi. Yaani pale unavyoanza kuona chunusi zako zimekuja mapema, na hapo hapo ndipo unatibu, okay? Na muda mwingi ukiacha ukalala nayo ndio inakuwa vizuri kwa sababu inatibu vizuri. Lakini unaweza kukaa nayo hata lisaa hata nusu saa, lakini mimi naona muda mwingi kukaa nayo yani usiku mzima au hivyo kukaa nayo, yani ukilala nayo inafanya kazi vizuri, inaacha ngozi yako ni nyororo na laini. Kwa hiyo Jaribu hii kila siku ya Mungu, kama una upele, kama una makovu ya chunusi au kama una chunusi, jaribu kwanza mara, yani kwa wiki fanya kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Na hii vitu ambavyo nakuwa naonyesha vya ngozi sio kwamba ni vitu ambavyo vinatoka mbinguni vinakuja bufu, unaweka siku moja unapona. Hapana, unapaswa ufanye mara kwa mara. Usipofanya mara kwa mara, ukafanya mara moja leo, ukaja kufanya mwezi unaokuja, ukaja kufanya baada ya mwezi fulani, afu nakuja useme oh, yani mtu mwingine anakuwa anataka aweke usoni apone hapo hapo. Hapana, haiwi hivyo. Hata ndio maana nasemaga tunaona dawa, unaambiwa dawa kunywa mara 3 kwa siku au mara ngapi, okay? Kwa hiyo ukitaka ngozi yako iwe laini, unapaswa uifikirie, unapaswa uijali, unapaswa kama ninavyosema kila siku naimba, unapaswa ufikirie vitu unavyokula, kunywa maji kwa sana, kula nini, kula mboga za majani kwa sana, kula matunda kwa sana. Okay? Mimi hapa ninaweza kumaliza wiki sijaweka mask usoni, uso wangu bado ukawa vizuri kwa sababu sili vitu vingi sana ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo jaribu kufanya mask kiazi na asali. Kama ukitaka unaweza kuweka nini, limau au ndimu unaweza kuweka. Yeah. Kwa hiyo ni nzuri sana kama unavyoona inatoa nanili upele, inatoa upele, inatoa makovu ya chunusi. Okay? Mimi ni kama mnavyoona ninavyosema, naitumiaga pale ninavyoona mwili wangu sasa hapo unahitaji kweli, okay? Kwa hiyo yeah, ndio hivyo. Na ukiona chunusi zako zinatokezea, unapaswa uzitibu mapema kabla. Unajua chunusi ni uvimbe. Kwa hiyo unapaswa uanze kuziwekea kitu mapema ili usije vikawa vikubwa. Na hapa nimepaka mafuta yangu ya shea butter. Niliambiwa leo napaka mafuta hivi ili nisije nikawa hivi kasinya. Okay, kwa hiyo ndivyo hivyo video ya leo. Kwa hiyo usiache kulike hii video, usiache kusubscribe kama huja subscribe, wewe ni mpya hapa, usiache kusubscribe, usiache ucomment, usisahau kusema wewe ulivyoitumia imekuwaje au kama umeipenda, na hata kama ikipita wiki umeshatumia, andika hapo chini. Kama una swali lolote, unajua unaweza kuniuliza kwa Instagram, kwa Facebook, utaacha hapo chini. Yeah. Kwa hiyo ndivyo hivyo, usisahau kulike, okay? Tuone kwenye video nyingine, bye bye.